Ni katika jiji la Mwanza ambapo maonyesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika. Katika viwanja vya Rock City Mall yenye kauli mbiu elimu ya fedha kwa maendeleo ya watu. Jina langu ni Consolata Msungu. Nitakujuza yote yanayoendelea katika maonyesho haya. Ndalini Media, popote tunakufikia. Nipo katika banda la msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania TIO. Nao ni washiriki katika maonyesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa kwa mwaka 2022 katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza. Nimefika katika banda hili kuweza kuzungumza nao mambo mengi sana, hasa katika maonyesho haya, lakini nini hasa TIO inafanya kazi na majukumu yake ni yapi? Niko na Derrickson Njunwa ambaye yeye ni mwamuzi mwandamizi. Atakwenda kutuelezea mambo mengi sana, hasa majukumu ya TIO.
TIO ni kifupi cha Tanzania Insurance Ombudsman Service au ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Ni ofisi iliyoanzishwa na serikali kwa ajili ya kusuluhisha migogoro ya kibima kwa njia mbadala. Kwa hiyo majukumu yake makubwa ni kusuluhisha migogoro ya kibima tu kwa njia mbadala wa mahakama, kwa maana ya usuluhishi, upatanishi na uamuzi. Tunaita reconciliation, mediation na arbitration. Kwa maana hiyo, kama mtu kapeleka dai lake katika kampuni ya bima la fidia, akakataliwa dai hilo kwamba lilipiki, au akataka kulipwa kiwango kidogo tofauti na matarajio yake, au akacheleweshwa baada ya kupeleka nyaraka zote zinazohitajika bila kupewa jibu la analipwa au alipwi, au wametofautiana katika tafsiri ya mkataba wa bima au sheria, basi badala ya kwenda mahakamani, serikali imeanzisha ofisi kwa ajili ya kusaidia wananchi katika kutatua migogoro ya namna hiyo.
Nataka tuende kwenye pointi ya kujenga imani kwenye soko la bima. Hali ikoje kwa wananchi?
Kwa sasa baada ya kuanza huduma na kutoa huduma, imani inaanza kurejea, na bahati nzuri na usimamizi katika soko nao unaendelea kuboreka siku kwa siku. Kwa hiyo tunatarajia imani itaendelea kukua, na baada ya watu kuendelea kuelimishwa ubora na umuhimu wa bima pamoja na mifumo kama hii ya kuwalinda watumiaji wa bidhaa za bima, tunaamini kabisa imani katika soko la bima inaendelea kujengeka vizuri.
Na TIO mnatoa elimu kwa kiasi gani? Sasa mikakati yenu ikoje?
Jukumu letu kubwa pamoja na kusuluhisha ni pamoja na kutoa elimu pia, lakini elimu tunayoitoa ni juu ya haki na wajibu wa mdai katika kudai fidia la kibima. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu nchi nzima kama hivi, tunashirikisha pia wenzetu katika vyombo vya habari, lakini pia tunajaribu kushirikiana na jeshi la polisi kwa sababu nao wako karibu sana na baadhi ya taasisi za umma, lakini pia baadhi ya taasisi za mafunzo, taasisi za vyuo pamoja na mafunzo ya elimu. Ni watu ambao pia wako karibu sana na jamii na wako wengi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa taarifa ya uwepo wa hiyo ofisi, lakini pia kuendelea kuwaelezea wananchi juu ya haki na wajibu wao inapofika katika kudai fidia za bima. Hilo tunalifanya sana na tunaendelea kuambia kwamba serikali imeanzisha ofisi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika kutatua migogoro yao ya namna hiyo kwa njia mbadala.
Na mtu kama akiwa na tatizo ni kwa namna gani sasa anaweza akaifikia TIO ama msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania?
Naam, anaweza kutuandikia barua, lakini barua hiyo ndio inayoelezea kwa kina kiini cha mgogoro wake. Hiyo barua ataituma kwenye sanduku la posta 2893 Dar es Salaam, au kama sio basi kwa barua pepe ambayo inaitwa ombudsman@tio.go.tz. Lakini kama si hivyo basi anaweza kufika ofisini kwetu Dar es Salaam, mtaa wa Jamhuri, lile jengo la sayansi, uchukuzi na ujenzi. Kama sio, katika mikoa yote Tanzania nzima, pahala popote palipo na ofisi ya msimamizi wa soko la bima TIRA, hapo anaweza kupata huduma za msuluhisha migogoro ya bima. Kwa maana ya kwamba kama ni kanda ya kaskazini, ofisi iko Arusha, anaweza kupeleka pale mgogoro na tukaufikia. Lakini kama ni huku kanda ya ziwa, anaweza kufika Mwanza katika jengo la PSSF ghorofa ya 5. Kama ni kanda ya nyanda za juu kusini, ofisi iko Mbeya. Lakini pia kwa Dar es Salaam au mashariki ni Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo tunafikika, lakini si kwamba mwananchi atalazimika kufika huko tuliko. Sisi tunatembea na kuwafata mahali migogoro ilipo, na makampuni yanataarifiwa ya bima na migogoro inasuluhishwa hapo hapo wananchi walipo. Hii ni katika kutimiza azma ya serikali ya kuwapunguzia wananchi gharama katika kufuatilia haki zao za kibima, lakini pia na kuhakikisha wanapata hizi huduma kwa njia mbadala na kwa haraka zaidi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mgogoro ukiwa Morogoro mnamfuata alipo?
Sio kwamba nyinyi ndo anawafuata yeye.
Tukishaupata kwamba ni mgogoro uko Morogoro na huyu mtu hana uwezo wa kufika, na mara nyingi wengi hawana uwezo wa kufika, sisi inapangwa vikao vya kusuluhisha hiyo migogoro mahali ilipo. Kwa hiyo tunatembea katika kusuluhisha migogoro hiyo, pia tunafika kwa ajili ya pia kutoa elimu juu ya umuhimu wa bima, lakini pia juu ya hasa haki na wajibu wa wadai wengi wanaotaka kudai fidia za kibima, ikiwemo kuhakikisha kwamba wamepata taarifa za kipolisi kuthibitisha matukio ambayo kwayo yamewafanya wadai, lakini pia udhibitisho wa hata dai lenyewe kwa maana ya gharama zilizotumika, kwa nini anadai, vitu kama hivyo, kuwafundisha wajibu wao na hata pia kuwaeleza uwepo wa msuluhisha migogoro ya bima.
Naam, ni matumaini tumeweza kumsikia kwa undani zaidi kuhusiana na majukumu ya TIO ama Ofisi ya Msuluhisho wa Migogoro ya Bima Tanzania. Tutakwenda kumsikia Margaret Mngumi ambaye yeye ni msajili wa migogoro Ofisi ya Msuluhishi wa Migogoro ya Bima Tanzania TIO. Tutakwenda kuzungumzia naye yeye uwepo wa maonyesho haya, kwa nini wapo katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa.
Sisi ni taasisi mojawapo ambayo ni taasisi ya kifedha au ambayo inaripoti Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tuko katika maadhimisho haya ya wiki ya huduma za fedha ambayo yanafanyika hapa Mwanza. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusudi kubwa la kutoa elimu kwa wananchi juu ya uwepo wetu, lakini pia juu ya haki zao za kibima, kwa sababu sisi tunatatua migogoro ya bima. Na elimu hii tunaitoa kwa njia mbili. Moja, kwa watu ambao wanatutembelea hapa katika banda letu, tunawaelimisha wajue haki zao za kibima, lakini pia tunatoa elimu kupitia vipindi maalum ambavyo vimeandaliwa na Wizara ya Fedha ambao ni waandaaji wa maadhimisho haya. Kwa hiyo hivyo vipindi vinahusisha makundi mbalimbali ya wananchi. Kwa hiyo tunaenda na kuwaelimisha na kuwapa vipeperushi ili wapate kujua uwepo wetu na huduma tunayoitoa. Nia yetu ni kwamba wananchi wengi zaidi wajue kuhusu uwepo wetu na wafaidike na huduma hii ya usuluhishi wa migogoro.
Na katika hapa maonyesho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa, mwitikio ukoje wa watu kuja kupata elimu?
Mwitikio ni mzuri kwa wastani, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuja kwenye vipindi vya kufundishwa, lakini kuna wengine wanakuja wanapita kwenye mabanda kwa kusudi la kujua hizi taasisi ambazo zimeshiriki katika maadhimisho haya zinafanya shughuli gani hasa. Kwa hiyo wananchi wanakuja na wanapata huduma, na kupitia hao ambao wanakuja wanatusaidia pia kusambaza elimu kwa wengine ambao hawajafika, lakini kupitia hawa basi wengine wanapata kujua kwamba kuna maadhimisho haya na kuweza nao kufika ili kujionea yanayojiri katika viwanja hivi vya Rock City.
Kuna baadhi ya migogoro ambayo mmeitatua hapa katika maonyesho?
Ndiyo, jambo lingine ambalo tunalifanya hapa kwenye maonyesho, moja ni kusajili migogoro. Kwa hiyo kupitia hata kipindi hiki, wananchi ambao wanatusikiliza, tunawaomba watambue kwamba kama kuna mtu yoyote ana mgogoro wa kibima, basi aje, tuna banda hapa kwenye haya maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha, anaweza akasajili mgogoro wake hapa kwenye maadhimisho haya. Lakini kingine ni kwamba tunatatua migogoro ya wakazi wa Mwanza na maeneo ya jirani. Kwa hiyo hapa jana tulitatua migogoro na leo pia tutaendelea na utatuzi wa migogoro. Kwa hiyo pamoja na kutoa elimu pia tunafanya kazi, ni kama tumehamishia ofisi hapa Mwanza kwa wakati huu. Huduma yoyote ambayo angeipata kwa kuja ofisini kwetu Dar es Salaam, mwananchi ataipata hapa hapa kwenye maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha. Tunawakaribisha sana wananchi wote wa Mwanza na maeneo jirani kuja katika viwanja hivi vya Rock City ambapo maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha yanafanyika. Ofisi ya Msuluhishi wa Migogoro ya Bima ipo pia katika kushiriki katika maadhimisho haya, na huduma zote ambazo ofisi hii inafanya kusajili migogoro na kutatua migogoro ya kibima zinapatikana hapa. Banda la ofisi ya Msuluhishi wa Migogoro ya Bima liko katika eneo ambalo lina mabanda yanayofanya shughuli za bima jirani na banda la mamlaka ya bima TIRA. Kwa hiyo karibuni, Tuwahudumie.
Naam, huyo ni Margaret Mngumi ambaye yeye ni msajili wa migogoro katika ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima Tanzania. Ameweza kuelezea mengi kazi wanazozifanya hapa katika banda kwenye maonyesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa. Unaweza ukafika hapa na ukapata huduma zote ambazo unataka kuzipata ikiwemo migogoro ya bima. Kama una mgogoro wa kibima unaweza ukafika katika banda hili la TIO. Mimi sina la ziada, na mimi Consolata Msongo, Ndalini Media, popote tunakufikia.